Niruhusu nikufundishe vitu vinne ambavyo vitakusaidia kufanikiwa kwenye mahusiano na kwenye uchumi. I will give you four principles. Wala si vitu na vita kanuni, principles. Na hivi vitu vitaendana na tulichokisoma kwamba mawazo ya wenye bidii. Hivi vitu vitakusaidia kuboost bidii yako. Hizi principles nne zitakusaidia kuboost bidii yako. Zitakusaidia kuboost jitihada zako, your efforts. Lakini pia zitakusaidia kuto kufanya vitu kwa pupa. Zitakusaidia kuto kufanya vitu kwa pupa. Principle ya kwanza, principle of professionalism. Principle of professionalism. Kanuni ya utaalamu. Zote nimezipa majina ya Kiingereza lakini nitazitafsiri. The first principle of professionalism. Kanuni ya utaalamu. Sasa, kwa nini Watanzania wengi tuna struggle kikazi, kibiashara na kimahusiano? Wengi wetu tunakosa professionalism kwenye vitu vingi tunavyofanya. Na hapa nitahitaji kuzungumza kwa kina sana. I have problem with a lot of people, especially Mungu amenipa neema ya kusafiri maeneo mbalimbali. Na struggle sana na ndugu zangu wa Tanzania napokutana nao different countries, tunakosa professionalism. Na sio hapa ndani tu, kwingi tunakwenda. Most of the time nikienda maeneo mengi sana na napenda kuenda kwa balozi, tunaongea vipi watu hapa na problem gani? Professionalism. Iwe unafanya kitu kikubwa au unafanya kitu kidogo, we struggle kwenye professionalism. Sasa naomba nikufundishe. Nikikwambia kuhusu professionalism simaanishi lazima uwe una kazi. Professionalism is a quality. Professionalism ni tabia. Lazima ujenge. Kuna kitu tunafundisha kwenye corporate kinaitwa professional etiquette. Tabia na namna ya kuvaa professionalism au tabia za kiprofessional. Lakini Kiswahili tunapenda kusema sana, wewe bwana kuwa professional. Lakini we don't know why. Maana yake nini kuwa professional? Ni tabia, ni namna ya kubehave, ni namna ya kuwaza, is the way of thinking. Ukiwa kwenye mahusiano, behave kama professional. Ukiwa kwenye kazi, behave kama professional. Kwa nini watu wengi ni wagumu sana kuwapa kazi au kuwaamini kwenye kazi na mwisho wa siku waweze kupata uchumi mzuri? Ni kwa sababu you give them work, kitu cha kufanya, they become useless. They are not professional. Na nawaambia watu wengi sana, kabla hujajenga uwezo wako wa shule ili upandishwe mshahara, tengeneza tabia za professionalism. Shirika la kazi duniani ILO linasema sasa hivi watu wengi hawaajiriwi tena kwa vyeti. I go to interviews, most of interviews nyingi nashiriki kwa kazi yangu ya psychology. Watu wengi hawataki tena degree, masters au umepata GPA kubwa. Yes, they want somebody who can be trained. Wanaangalia soft skills. Soft skills, professionalism ni mojawapo ya soft skills. How do you behave kama mtu mwenye shule? Kuna vijana wengi sana wamesoma, wanajidai na bachelor zao, but you see the way they conduct, you see the way they live. Unaona jinsi wanavyozungumza, unaona jinsi ambavyo wanachelewa kwenye kitu ambacho mmepanga mkutane, unaona kabisa hamna kitu hapo. Useless, no professionalism. Hakuna university itakayokusaidia kujifunza kuhusu time management. It's a soft skill, lazima ujifunze. Una date na mtu mmepanga mkutane saa fulani, anachelewa lisaa. Ambaye unaendelea kudate na huyu mtu wa nini? Ameshajua kabisa anakutengenezea kuja kutengenezea watoto ambao watakuwa wachelewaji. Kama mama yuko hivi. Like mother like what? Like daughter. Siku ya kwanza ya pili mmedate, unajua kabisa hapa useless, there's nothing here. Nakuja bajaji imekwama, niko hapa hapa dakika 0 tu, hamna kitu. Kati ya vitu vya kwanza vitakusaidia kumjua professionalism ya mtu kwenye mahusiano na kwenye maisha ya kawaida, time. Time. Alafu inanisumbuaga sana sasa hivi watu wengi wana struggle na muda ni vijana. Yaani wale ambao uko mtaani wanakurupuka.
Kwenye mambo ya msingi wanachelewa. No professionalism. Kitu kingine kwenye professionalism, presentability. Unaonekana vipi? Ukoje? Watu wengi they don't care. Provided kashafunika mwili na ngozi, biashara imeisha. No, you need to know how do you behave? Unaonekanaje mbele za watu? Wanakuonaje? Do you know that we address you the way you dress? Do you know that? We address you the way you dress. Your dressing is your address. Tunakutaja na kukurifaa kwa jinsi tunavyokuona. Impression matters a lot. Kama ulikuwa hujui ni kukufundisha effective communication, maneno yanayotoka kwenye kinywa na count 7% only. 43 goes to on, alafu 53 inakwenda kwenye non-verbal. Non-verbal ndio ile nje, vitu ambavyo ni nje ya maneno, kuvaa, unavyoonekana, unavyokaa, unavyobehave. That is professionalism. Umeenda sehemu chakula kikaletwa, una behave vipi? That's professionalism. Kwa lazima kila mtu ajue una njaa. Kuna watu ambao ni mtu wa heshima sana kabla buffet haijaja. Ikisha kuja buffet akili zinamruka, ndio mnajua kwamba kumbe tunaishi na mtu mwenye tatizo la akili. Buffet ikisha kuja anahangaika, utasikia kuna samaki hapa, kuna anahangaika kabisa, unajua kabisa Mungu wangu, huyu ndio mama nani? Kwisha habari yake. Chakula. Before chakula kijaja. Ushagundua kwa nini maeneo mengine ya heshima vyakula vinakaga nje, mnaambiwa bado tukitoka hapo tutaenda kula. So ukikileta tukakiona, kuna watu ambao biashara imeisha. Hiyo ni professional etiquette. Behave professionally. Kuna namna ambavyo ukiwa kwenye public unaweza kujua kabisa, huyu dada nilimheshimu lakini kumbe sio. Huyu kaka mbona wa maana namna hii? Mbona anagombania soda, anataka kuua watu kwa ajili ya Pepsi. Professionalism. Na ulikuwa unamwangalia na kitambi chako ukajua huyu ndio baba watoto. Ukimwangalia unaona Mungu kama anaua watu kwa ajili ya Pepsi, Mirinda anamkimbiza namna hii, hivi nyumbani tutakaa kweli? Professionalism, sema professionalism. Kama ulifikiri nikikufundisha mahusiano na uchumi nitakufundisha vitu hivi, ndio nakupa ndio misingi. Behave professionally.